Nadhani kila mmoja anakumbuka mchezo ambao uliweza kuchezwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao uliweza kuwakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tunajua kwenye mchezo huo uongozi wa Dar es Salaam Young Africans uliweza kutangaza mechi kama bure kwa asilimia kubwa ya uwanja huo, na baadaye iliweza kufunguliwa watu wakaweza kuingia, lakini kuna uharibifu ambao uliweza kutokea kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini kwa taarifa ambazo zimetokea kwamba Yanga walitakiwa kuweza kulipa uharibifu huo ambao ulitokea wa mageti pamoja na milango ambayo ipo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuweza kufanyiwa marekebisho kwa ajili ya mchezo ambao utaenda kuchezwa tarehe 20 wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba. Sasa taarifa ambazo tumezipata kwamba Dar es Salaam Young Africans wamepewa kuweza kulipa pesa hizo siku ya leo ambayo ni Aprili 15, waweze kuzilipa hizo pesa kutokana na uharibifu waliofanya, kwa sababu mara nyingi ukiweka kiingilio bure, maana yake wewe unatakiwa ugharamie kila kitu free na hakuna mtu ambaye anatakiwa kusaidia. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa, kama mlivyosikia mfuatiliaji wa chaneli yetu, kwamba wameaswa kuweza kulipa faini hiyo ya uvunjifu baada ya mashabiki wao kuweza kuvamia geti la uwanja wa Benjamin William Mkapa. So sisi tunaendelea kufuatilia kama kweli hizo taarifa ambazo zimezungumzwa, kwa sababu stori hii imeweza kuandikwa na ukurasa wa Shafii Dauda ambayo ndio imeweza kuchapisha stori hii kwamba Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kulipa uvunjifu wa viti pamoja na geti baada ya mashabiki kuweza kuingia kwa wingi, na tarehe ya mwisho ambayo wamepewa ni siku ya leo ambayo walitakiwa kuwa wameshalipa. Bado taarifa tujazipata kama tayari wameshalipa, kwa sababu muda bado upo. Sisi tutahakikisha tunaendelea kufuatilia hizo taarifa, na zikikamilika tukizipata kama ni za ukweli, sisi tutakuletea hapa hapa ndani ya chaneli yetu. Kikubwa tu endelea kusubscribe channel yetu na usisahau kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo kutoka pande zote za dunia. Sisi tunasema asante kwa kuendelea kutufuatilia kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo.